Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Zari the Boss Lady kutokea South Africa. Yeye mara nyingi weekend lazima aonekane yuko somewhere. Asipokuwa ameenda kwenye event ya watu, basi ataenda atajitoa mwenyewe, kwa sababu tunaambiwa kwamba fanya kazi lakini usisahau kuishi. Fanya kazi usisahau kula bata. Kwa hiyo Zari the Boss Lady anaishi na hiyo slogan ya kwamba inabidi sometime tufanye kazi sawa, tufanye kazi kwa bidii, tujitume, lakini unaweza kufanya kazi sana halafu ukajisahau kuishi, ukajikuta mambo yako ile siku zote ni makazi kazi kazi kazi, halafu ukajisahau kuishi, kula bata, mauti akakukuta ulikuwa bado unafanya tu makazi. Unajua, kwa Zari the Boss Lady bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye pamoja na familia yake ameweza kuwachukua Tiffah pamoja na Nillan. Yeye huwa anasema siku zote mwezi wa 12 ni mwezi pekee ambao anaupenda sana katika maisha yake. Mwezi wa 12 ni mwezi pekee ambao yaani ukisema kwamba miezi ambayo unazipenda Zari the Boss Lady ni miezi gani katika mwaka, atakwambia mwezi wa 12. Ukimuuliza kwa nini, anakuambia kwa sababu anakuwa karibu na familia yake yote, kina Pinto Rafaeli, kina Tiffah Nillan, Alikiu, wote anakuwa nao. Hicho kitu ndio kinamvutia sana kwenye maisha yake, kuwa karibu na familia yake kwake inakuwa ni furaha kubwa sana, inakuwa ni furaha kubwa sana. Sasa kupitia ukurasa wake ameweza kuposti video akiwa na hawa watoto wake, anaenda somewhere, wanaenjoy watoto. Tunaona wanakuwa kila siku. Huyu mmoja akatimiza miaka 5 juzi, huyu mwingine akatimiza ana miaka 6. Unaona wanakuwa kila kukicha. Kwa next year tunamuongelea mmoja atakuwa na miaka 7, mwingine atakuwa na miaka 6. Wanakuwa kwa kasi sana. Mtu angalie hizo videos ambazo kuweza kuziposti Zari the Boss Lady, hapo tuone pia watu wanasema nini kwenye comments, watu wanaongea nini kwenye comments. Ya kama ulivyotoka kuangalia video, huyo ni Zari the Boss Lady. Huyo akaja kusema kwamba Mama Tiffah, Mama Tiffah my boss. Anasema kwamba queen, kwamba hizi ndo moves za mtu wenye pesa, au za watu wenye pesa. Hizi ndo moves za watu wenye pesa. Anasema once you believe, you start doing it. Keep going Madam Zari, you got to succeed and inspire me, my icon, my motivator. Wanasema kwamba boss kama bosi, we ni moto. Beautiful Madam La Place Bere. Sijui na maana gani La Place Bere. Wanasema kwamba Malkia Queen, wanasema kwamba my boss lady, kuna mtu ataiga hii style lakini hawatakuweza, wewe ndo mbarikiwa tu siku zote. Wanasema kwamba boss lady, the standard has been raised up. Wanasema kwamba Zari zuri sana dada wangu, mzuri sana. Wanasema no longer the agenda, next chapter. Wanasema kwamba Zarina Mama Tiffah kiboko yetu, wenye mdomo mdomo. Wanasema kwamba jamani, igeni sasa na haya maisha ya Zari anaoishi, wenyewe mnajifanya mko busy na watoto, mko busy na hamtaki kuwa na watoto wenu karibu. Na mara nyingi anakuwa anamuongea sana Hamisa Mobetto kwamba Hamisa yeye bana anakuwa yuko busy, anaenda kama location anaenda peke yake, lakini Zari mara nyingi ukimwona sehemu basi anakuwa na watoto wake, kaenda kutembea na watoto wake, kaenda wapi na watoto wake. Lakini madada wengine wa mjini hapa wanajiweka mbali na watoto wao, hawataki kuwa karibu na watoto wao. Sababu ni nini? Hatufahamu. Unajua kila sometimes kuna wengine wana mahusiano lakini huwa wanaficha kama wana watoto. Wapo wanawake wengi wa hivyo. Unakuta na mtoto lakini hataki kusema kwamba ana mtoto. Umeona, anajitahidi kuweza kuweka vitu vyake kisirisiri, tunajua. Wanasema kwamba natamani ungekuwepo baby. Wanasema kwamba Zari wewe ni mzuri sana. Nimevumilia sana lakini nimeona ni bora tu niseme ukweli kutoka moyoni, we Zari ni mzuri. Wanasema kwamba great points, this the reminder women we can do, let us face the real agendas. Jamani wanawake tunaweza, tupambaneni. Mbona Zari kaweza, na leo hii ni mwanamke ambaye ni mtu mwenye ushawishi mkubwa sana na ana pesa. Wanasema kwamba Zari, tunakupenda Zari Boss Lady is unacceptable, is unacceptable for now. I still want to eat Chill, drink and look health, to invest ni baadaye. Nasema kwamba jamani, chuma kama chuma, Zari malkia wa nguvu. Nasema kwamba hello mambo Zari, nakupenda. Nasema kwamba Mama T still number one, nakupenda bure, sitaji kunilipa kwa kupenda wewe, mimi nakupenda hivyo hivyo. Nasema kwamba mambo Mama T. Nasema kwamba jamani, you're super beautiful and lovely, a role model I always to have. May God keep you for a long time, my inspiring. Wanasema kwamba Zari Boss Lady, my super duper queen sister of mine. Wanasema I wish ningekuwa mdogo wako, Zari the Boss Lady, natamani sana. Wanasema love got no formulas honey unless you and your soulmate are only business partner. Otherwise you will look for properties to invest in together, earning profit, and he got it, okay? Wanasema wonderful lady, enjoy your day. Wanasema kama tunakapenda tu hivyo hivyo, hata kama kanatuchamba kizungu, sisi tunakapenda hivyo hivyo kadhalika ketu. Wanasema Zari the Boss Lady anakubali sana wewe mama, una vision sana, mwanamke ambaye kila siku unanifanya nikufuatilie maisha yako unaoishi. Big up sana Zari, wewe umebarikiwa kuliko wanawake wengi sana wa Kitanzania, sio wa Kitanzania tu, na wengine pia Afrika huko. Kwa nini tu tunasema tu wa Tanzania? Wanasema Zari ni kiboko jamani, tutake tusitake, anatukimbiza na anatujapisha, tutakubali tu mwaka huu. Watu wanaendelea kutoa maoni yao. Zari akiwa ameenda zake kula bata na watoto wake, anaenda kupumzika hivyo tu, ni kawaida tu ya mastaa. Ni kawaida sana ukiwa na nafasi unafanya hivyo, lakini usijilazimishe kuishi maisha ya Zari wakati wewe hauna uwezo. Usijilazimishe uwe mtu fulani ambaye ana pesa zake, tajiri, wakati wewe hauna nafasi hiyo. Watu wanasema kwamba kubaliana na hali yako, kubali mimi sina kitu, kubali mimi niko hivi, na uamini kwamba one day na mimi nitakuja niwe kama mtu fulani, na sio kung'ang'aniza uwe mtu fulani wakati hauna hicho kitu, unakuwa unakosea. Wanasema kwamba boss lady romantic shame, tunakupenda beautiful Mama T, kiboko cha wanafiki na wenye vielele wote, Zari wewe ni habari nyingine. Wanasema kwamba the only boss who never gets old, mwanamke pekee ambaye hauzeeki, mwanamke pekee ambaye unazidi unabaki kuwa kijana siku hadi siku, hauzeeki, hauchuji, bado wewe ni namba moja. Zari the Boss Lady, tunakupenda sana. Wanasema kwamba Zari na familia yake, naipenda sana hii familia. Wanasema kwamba Mama T, but why jamani, Zari the Boss Lady looking good. Wanasema kwamba correction, wanasema kwamba only woman with brain with the think will think that's way, lakini kwa wanawake wengine tu hawawezi. Anasema sasa why unakuwa mzuri sana, tusikupende, is that what you want? Usitudanganye Zari, tunakupenda hivyo hivyo, hata useme vipi, tunakupenda hivyo hivyo. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe, kulike na kupata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye, endapo Mola akijalia. Usisahau kulike na comment, twende pamoja.